Simba Day imekuja na mambo mengi sana. Tunafahamu leo ilikuwa ni siku kubwa kwa wale mashabiki wa Simba kwenda kuona wachezaji wao, utambulisho wa vitu vingi pia kwenye timu yao. Lakini moja kati ya tukio ambalo limewavutia watu wengi pia kwenye siku hii ya Simba Day ni hili tukio la Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto kuweza kuonekana pamoja. Tunafahamu siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kulitokea kama sintofahamu hivi baina ya pande hizi mbili. Nazungumzia upande wa Too Much Money, lakini na upande wa Hamisa Mobetto ambaye alikuwa akipokea negative comments mara kibao. Lakini hii kuonekana pamoja na Fred Vunjabei imeendelea kuleta maswali pia mengine kwamba hawa watu huenda wamerudi kuwa pamoja, wamemaliza tofauti zao au kuna nini kinaendelea kati yao pia. So shuhudia video clip hii hapa kutoka uwanja wa Mkapa na inaonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Fred Vunjabei kwenye pose za namna hii. Wamerudi kwenye yale ambayo ilikuwa ikitajwa kuwa ni mahusiano ya kwao, walikuwa karibu sana, lakini baadaye kuonekana hawako pamoja, na zikaja story pia kwamba hawa ni watu ambao waliamua kuachana kimya kimya. Hizi ni story ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni video clip ambayo inaonyesha pamoja. Iangalie hapo, niachie maoni yako. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Kwa shilingi 9,900 unaweza kuenjoy kulipia DSTV poa na ukaangalia burudani kubwa. Watu Baki, The Return of Original Comedy, Salama na pamoja na Chid Benz na kaka mkubwa TID. Ni kupitia DSTV pekee. Lakini kama pia bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, fanya hivyo sasa hivi usipitwe na kila update mpya ambayo tunaiweka hapa. Mshuhudie Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei, alafu niachie maoni yako.